Una nani? Taja steka wako na nani ambao wanafika hata robo ya hiyo mijitu.
Mwalimu anatamba na Mutale.
Unasema
Wana Mutale.
Tunarudia tena, ligi ya Zambia iko nafasi ya 20 kwa ubora barani Afrika, au mjui nyi watu? Yule Mutale msimu huu ana magoli 4, yaani kazidiwa na Deki Chasambi kwenye ligi nafasi ya 6 kwa ubora. Huyo mchezaji, muda mwingine hahitaji tuende shule, muda mwingine tuambie ukweli. Wamesajili vijeba na vibabu ambavyo havina uwezo wa kucheza ligi nafasi ya 6. Wao niambie, Joshua Mutale ashawahi kucheza dabi hata moja tangu aumbwe? Niambie wewe. Si ametoka Zambia? Si unajua Zambia, Zanaco na Zesco si ndio dabi? Kacheza hivyo vilabu. Vitoto havijawahi kucheza hata dabi, havijabale. Tarehe 8 ndio watatujua Yanga Afrika. Wewe nitajie mchezaji yoyote wa Simba msimu huu amesajili ameshawahi kucheza dabi maishani mwake? Siku hiyo ni aibu. Wakija Benjamin Mkapa, mashabiki wa Yanga tuko 60,000 wanashangaa, watu wanatema goli. Havijawahi kucheza, maskini ya Mungu. Sisi tunapewa mzigo mzito, yani sisi tunapewa lawama kwa sababu tukikutana naye tunajua kama ni mtu mzima atakunja ngumi. Tunapiga goli 100, goli 90. Sisi hatuangalia, hatuoni huruma. Sasa hiyo itakuja dhambi kwetu sisi, tuonekana kama tuheshimu mpira. Lakini nataka tuwashikishe adabu. Tarehe 8 asiyefunzwa na mamaye atafunzwa na ulimwengu. Ulimwengu wa duniani Yanga Sports Club.
Mwalimu anasema kwamba mmesajili wazee mwalimu.
Hiyo ndio hoja ambayo mimi nilikuwa nataka hapa. Mimi kama unanionea hapa ndio kwa natamba peke yangu. Angetokea dunduka mtu wa Sande FC akae hapa tuzungumze kwa hoja. Mimi nishatoa reference, nimesema Ayubu kazaliwa 1920, kazaliwa 1993. No, kazaliwa 95. 95 na miaka ngapi? 29.
29.
Kazaliwa Januari 1995, mkafanya reference. Si ndio?
Ndio.
Djigui Diarra kazaliwa 95 Februari. Nakuuliza, alizaliwa Januari na Februari nani mzee? Jibu swali, eh?
Januari.
Januari mzee, sio? Kwa tunakubaliana kati ya Ayubu na Djigui Diarra, maana yake Djigui Diarra maana yake ni kijana, Ayubu ni mzee, si ndio? Si ndio namba moja yao? Tuje namba 2, Kapombe kazaliwa mwaka 92. 92 ana miaka 32. Uongo kweli? Si ndio?
Kweli.
Njoo hapo ya Okwasi shavu la kulia ana miaka 26. Na kuuliza 32 26 nani mzee? Twende namba 3, Shabalala kazaliwa 96 ana miaka 28. Mimi nimezoa nimemleta Boka na miaka 24. Hata kibabake mwenye miaka 22. Na kuuliza mwenye miaka 28 na 24 nani mzee? 20 ngapi?
28.
Sio mimi. Yaani kama mtu anabisha aje hizo kuna pasipoti zao. Njoo katikati. Foundation Malone ana miaka 26. Umeelewa? Kazaliwa mwaka 98 miaka 26.
6.
Nazungumza Dickson Job kazaliwa mwaka 2000. 2096 nani mzee?
96.
Si unanielewa?
Ndio.
Jana amecheza Kapo, amecheza katikati yuko ya chini, amecheza Mzamiru Yasini ana miaka 33. Halafu mimi namba 6 yangu Aida Aucho mwenye miaka 30. Nakuuliza wewe 33 na 30 nani mzee?
33.
Sema Mzamiru Yasini mzee. Hata hapo katikati amecheza Ngoma mwenye miaka 32, sio? Mimi namba 8 yangu Mudathir Yahya. Ndio, Mudathir ana miaka 28. Hata Mudathir anaenda kwa duka ya Buye mwenye miaka 30. Nakuuliza wewe 30 na 32 nani mzee?
32.
Namba 7 wewe katika Joshua Mutale, uongo kweli? Ana miaka 24 kuna profile yake. Mimi namba 7 yangu Clement Mzize miaka 19. Nani mzee? Sasa hizi hazihitaji kwenda shule. Ndio maana nikasema tafuta msemaji wao akae hapa. Sio zangu mimi hizi. Hizi ni profile zao ziko. Unanielewa? Kwa wao wamesajili vizee na vibabu.
Ndio nakuelewa.
Vizee na vibabu. Anaebisha mchambuzi yoyote haje mbele. Hiyo nimezungumza first 11 ya Simba, nimezungumza first 11 ya Yanga. Anaebisha mchambuzi yoyote muda wowote nipigie simu. Sio zangu mimi, data zao. Nakuuliza sasa, haya kati ya Simba na Yanga nani mzee wazee? Kwa mujibu wa sio mimi, sio yangu mimi.
Kwa mujibu wa data inaonyesha Simba ni wazee.
Waambie umesajili vibabu na vikongo na viajuza.
Mwalimu anasema kwamba wao watatumia wachezaji alafu baadaye wakishachoka kama kawaida yenu mnachukua marupurupu. Wanasema kwamba wamemtumia Chama amechoka, wamemwacha amekuja kwenu. Wamemtumia Baleke amechoka, wamemwacha amekuja kwenu. Unawajibuje kwa kauli yao hiyo?
Kwanza tuweke sawa. Begi langu hilo.
Tuweke sawa, kuna tuzo ya Khalid Aucho kiungo bora. Unaelewa? Tuweke sawa. Nimerudia tena, Jean Baleke Simba alikuwa sio mchezaji wao. Si ndio?
Ndio, alikuwa kwa mkopo.
Simba walikuwa kwa mkopo, wamepewa na TP Mazembe.
Mazembe.
Mazembe wamenyang'anya kwa sababu hawana fedha, ni maskini. Wakamchukua wakampeleka Libya. Unanielewa?
Ndio.
Nikasema namba za Baleke, kacheza mechi 18 ligi kuu Tanzania bara. Kafunga goli 16 assist 1.
Moja.
Replacement yake akaja Jobe. Si ndio?
Ndio.
Kaja Jobe, kaja na Fred. Nakuuliza wewe. Una Jean Baleke mechi 18 goli 16 assist 1. Alafu una Fred au una Jobe mechi 17 ana goli 1. Unaenda na nani?
Naenda na Baleke.
Katoka hapo kaenda Libya akawa top scorer, ujue. Libya top scorer ni Jean Baleke, JB. Uongo kweli? Watu wamfuatilie mpira nyie.
Kweli.
Tumetoka hapo sisi tumeenda kuambia Mazembe, huyu mchezaji mkubwa lazima acheze mkubwa. Tukamsajili kutoka TP Mazembe akaja hapa. Hakutoka kwao, hawana uwezo wa kumwacha Jean Baleke. Hawana uwezo huo. Ikaja hoja wakasema ya Chama. Chama ameocha wao. Chama ndo ameandika thank you. Si wataki, hajaandika Chama.
Aliandika kwenye kurasa wake.
Simba amerudisha.
Hajarudisha.
Wewe hujui nyuma pazia kopo ni nini? Blaza, Chama tumemwekea milioni 500. Sawa? Wewe usingeruka. Yaani hata wewe usingeruka. Tukasema hadhi yako. Hauwezi kushiriki shirikisho kombe la Maluza. Huku waliofeli kina Coast ndio mnarukaruka naye. Wewe profile yako umejenga kwenye CAF Champions League. Ni mchezaji nafasi ya 5 kwa ufungaji barani Afrika. Goli 21. Hakuna kiungo yote ambaye amebaki sasa hivi barani Afrika anayobonda mpira mwenye magoli zaidi ya Chama. Akasema profile yangu nimetengeneza kuna CAF Champions League. Sisi tumewapola. Msemaji wao kusema kama yule atabaki.
Alisema
Sisi tumewapola. Sio kasi rahisi, tumewapola. Tajiri wao posikia tu asubuhi alipotambulishwa tu. Tajiri wao akaanza kupiga simu. Bwana milioni 500 akata zote milioni 600, akamwambia hapana. Hadhi ya Chama. Hacheze kombe ya shirikisho, pasi zake ampe nani? Kibu Denis. Hampe Mkwalu kweli Chama. Hizo imetengeneza nafasi msimu uliopita wakina Fred wameshindwa kufunga. Mbele kuna Jean Baleke, kuna Dube. Nafasi za Chama anazozitengeneza hawa miamba iliyoshindikana duniani ni lazima azitengeneze, atengeneze goli. Nakwambia msimu huu Chama anaweza akawa ametengeneza nafasi nyingi kwa mchezaji yeyote.
Azizi Ki vipi?
Sasa wewe shida kunielewa?
Au shamsahau?
Sasa Aziz Ki daraja lingine. Yaani Aziz Ki unavyotaja mdogo wangu. Na nyinyi sio kama mnafanya research. Ndani ya wiki moja Stephane Aziz Ki kachukua tuzo ngapi?
4.
5. Ligi kuu kachukua 4. 3 zile na ile moja ambayo mchezaji kwa ujumla.
Ndio.
Lakini ameenda kule na nini amekuwa mchezaji bora Afrika Kusini 5.
5. Man of the match.
Si ndio?
Ndio.
So man of the match ni mchezaji bora mashindano yale ya Toyota Cup.
Ya Toyota Cup.
Yaani MVP wa Toyota Cup Stephane Aziz Ki. Kachukua hizi 5. Nyie fanyeni reference duniani. Hata Maradona mwaka 86 anapeleka Argentina kucheza fainali kombe la Euro na Ufaransa. Achana hiyo. Maradona hajawahi kufika hizo namba za Stephane Aziz Ki ndani ya wiki moja tuzo 5.
Ya mwalimu.
Narudia tena, ndani ya wiki moja tuzo 5. Ukinitajia unachukua milioni 10. Ronaldo sana ubonda. Messi amecheza, nitajie. Ndani ya wiki kachukua tuzo 5. Ndio namba 10 bora kwa sasa hivi duniani. Duniani, sio bongo, duniani. Nitajie Stephane Aziz Ki Magician, mguu wa kushoto pesa, mguu wa kulia dhahabu.
Jana Mwalimu, inaonekana Yanga mna jeuri sana. Hii jeuri inatokana na nini?
Kwanza lazima tumshukuru GSM, tajiri wa mpira. Kazi kubwa amefanya. Neno lake tu moja, Yanga bingwa. Yanga bingwa kama Stephane Aziz Ki, Yanga bingwa kama Chama, Yanga bingwa kama Baleke. Unaelewa? Alafu chini ya ubongo wenye maarifa ya kutosha, Engineer Hersi Said, mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika, Simba yenyewe, bosi wao Engineer Hersi Said. Mazembe, bosi wao Engineer Hersi Said. National nafasi ya kwanza kwa ubora, bosi wao Engineer Hersi Said. Kijana mdogo mwenye maarifa miaka 36 ametengeneza timu bora ambao ni tishio duniani. Sasa hivi tuko level moja, Madrid na Yanga Africa ndio timu pekee kubwa kwa sasa.
Labda mwalimu, kwa kuongezea, kwa kumalizia, jana tumeona jinsi ambavyo walikuwa wakitambulishwa bullet ya Simba, benchi la ufundi na wachezaji wao, lakini style waliotumia carpet na kutandika kanga kwa utamaduni wanasema wa Kitanzania. Wewe unaizungumziaje hiyo?
Yale mtokea yule anawafuga, si mnamkumbuka? Hamsahau. Yule anawafuga, si mnakumbuka kilichomtokea?
Nakumbuka vizuri.
Alivaa nini?
Kanga alivaa nini? Kwa maana yake pale wanamsujudia, anawafuga chawa wao, ndo akaweka kanga. Kanga wanavaa watu gani?
Wanawake.
Kanga wanavaa watu gani mwandishi?
Wanawake.
Wanawake. Ile ilipoanzishwa mwaka 36 iliitwa Queens, wanawake. Kuvaa kanga mwanamke ni vazi lake. Ukiona jana amevaa kanga ni vazi lao, unashangaa nini?
Hawajavaa, wamekanyaga.
Kukanyaga si ndio? Na kanyaga nani? Si vazi la mwanamke? Si kanga? Kwani mwanamke hawezi kudondosha kanga? Si ndio vazi lake? Ndio maana nikakwambia hiyo ni vazi lao la asili. Unanielewa mdogo wangu? Kwa ni vazi lao, kama mwanamke akivaa kanga ni sawa. Na hiyo ndio utamaduni wao wanawake. Sasa mimi kosa yangu ni gani?
Sawa na maiti kuvaa sanda.
Unanielewa? Hiyo ndio kwa
Kwa hiyo salamu zako ni zipi sasa kwa watani?
Kwa watani.
salamu zangu jana mmemuona, hamjaona? Jana tumefunika tama bonanza lao. Bosi wao, chawa wao, ana tofauti na Mwijaku. Kazungumza muda wote, azungumza supu day. Uongo kweli?
Ni sahihi, wanasema bosi haongei.
Angoja kwanza.
Kwa hiyo supu day.
So mimi kwani nazungumza mimi nimekunukuu wewe? Chawa wao, bosi wao wanamwamini. Mimi na yule na Mwijaku baba mmoja mama mmoja. Wamesema jana kwa zungumza supu day. Uongo kweli?
Ni sahihi.
Ni sahihi. Kwa maana yake bosi wao wamefuatilia supu day kuliko bonanza lao. Huo ndio ukubwa wa Yanga. Tunafanya vitu Jangwani, bosi wao wana appreciate ukubwa wa Yanga, oh, Yanga Sports Club.
Na comment nyingi.
Alichokifanya, acha hivyo. Wewe niambie duniani tajiri gani mwamuona anamtambulisha dada yake au babake? Ukinitajia unachukua 10,000, 10,000, 10,000, 10,000, 10,000.
Na
Yaani tajiri Bakhresa si unamjua?
Haonekani.
Bakhresa si unamjua? Ushakumwona Bakhresa?
Hawezi kumuona.
Sisi wakubwa unaweza tukamuona Bakhresa. Sio? Ushasikia Bakhresa akikwambia mwanangu Yusufu yule pale, Karimu yule pale, ushamsikia?
Huyo Yusufu tu atambulishi.
Yusufu wenyewe kumuona kama dhahabu kuitafuta. Unaelewa? Hii ana tofauti na Mwijaku. Hana tofauti. Sio mimi, niambie wewe GSM tunamuona kila siku. Neno lake ni lipi?
Yanga bingwa.
Yanga bingwa.
Ndio matajiri. Bige neno moja tu, hao watoto wapate madawati, wapate na uniform, kaondoka. Chawa wa familia hawezi kuwa tajiri. Jana umemuona, mimi nimesema hii timu ya familia. Jana ikamtambulisha dada yake, uongo kweli?
Kweli?
Anayemiliki timu ya wanawake ni nani?
Dadake.
Timu ya familia ile, sio timu ya wazawa. Mimi nitamshangaa mtu kushabikia ile timu Sanda FC. Timu ya familia, yani wamejigawanya. Kaka mtu kachukua kubwa, dada mtu kajipa wa kike, mdogo wake wa kiume kajipa under 20. Timu ya familia inaongoza kifamilia, pesa mpaka familia zikae zijeniane. Acha na mambo hayo wewe. Zungumza timu ya wananchi. Nyomi nje, nyomi ndani, nje ntiti, ndani ntiti.
Wanasema nyomi lenu limesababishwa na supu. Nyinyi kunywa supu tu kununua tiketi.
Kununua tiketi ya.
Mwandishi fala huyu. Sasa mwanangu, umezungumza kitu kimoja. Tuje katika background ya supu. Mtu wa kwanza kusababisha hili jambo aliyekuwa ni katibu na mwenezi wa CCM Tanzania nzima, kakaangu Paul Makonda. Uongo kweli?
Kweli.
Alisema hii mechi ya Simba na Yanga kila mtu ataifunga goli moja anapata nini ngo?
Ng'ombe.
Kuna mtu asipenda nyama hapa? Kuna mtu last hapa Masai? Wachezaji wasikia tu nyama ndio zile bao tano. Kwa aliyeleta supu Makonda, si ndio? Makonda timu gani? Tuwe wa kwetu, muogope Mungu.
Simba.
Kwa mwanzilishi wa supu ni nani?
Simba wenyewe.
Simba yenyewe.
Simba nani?
Wenyewe.
Kosa letu ni nini sasa? Kosa letu kunywa. Sisi tunakunywa. Wao wamepewa ng'ombe mmoja, uliza alienda wapi?
Alienda wapi?
Nakuuliza wewe. Wamegawana wakubwa tu, mabepari. Mwenyekiti, katibu na mwenzake wajua wamegawana ng'ombe mzima. Kwa sababu ya umaskini wao. Wangekuwa matajiri, wale ng'ombe wangesaidia yule ng'ombe, wangewapa wanachama wao. Sisi viongozi wetu wachukua wale ng'ombe watano na kuna tajiri akaongeza watano wakawa 10, wananchi tukanywa supu. Unanielewa? Kwa wao maskini wao wakagawana viongozi tu. Sisi kwa sababu viongozi wa Yanga ni matajiri, wakasema wananchi wote. Hata jana mkoona mashabiki wa Simba wamekuja kunywa supu. Toa kweli, mkoona?
Tumeona.
Kwa masiana supu nini wewe?
Lakini hapa mwalimu unaonekana kama mlikwepa kwepa swali. Yaani lao dongo lao alisema kunywa supu tu, kununua tiketi wapi?
Oja hivi, oja hivi, oja hivi, oja, oja hivi. Mechi tiketi zimeisha tangu juzi, si ndio? Siku ya pili kabla ya mechi, ndio? Tiketi supu imekunywa lini?
Jana.
Kwa maana yake tiketi ziliisha kabla. Ni bora jana ungesema watu kwenye supu tiketi wangekuwa wananunua, ndio ungesema amekuja kwa ajili ya tiketi zimeisha kabla ya supu. Zina uhusiano gani? Yaani hapa tutakaturudi darasani, zina uhusiano gani kimaarifa? Haina uhusiano wowote mwanangu. Unaelewa? Lakini supu hata jana wao wenyewe wamekuja kunywa supu. Ngoja nikuoneshe. Au kwaona. Nimeweka kwenye peji yangu
Wastiri, wastiri.
Umeona? Wastiri kwanza.
Wastiri, wastiri mwalimu, wastiri.
Mwalimu wastiri. Neno lako la mwisho mwalimu,
Famasiala.
Mwalimu.
kuelekea Yanga Day ambayo msanii mkubwa Harmonize ana perform leo, labda una lipi la kusema?
Oh, Saladula Makabila. Sikiliza.
Ubaya ubwela,
Narudia tena.
Dula Makabila Yanga yule mwalimu.
Shehe, narudia tena. Katika nchi hii ukitaja wasanii wakubwa ni wawili tu. Diamond Platnumz na Tembo Harmonize. Alikiba bado mdogo anajitafuta. Alikiba bado anajitafuta.
miaka 22 kwenye game,
Narudia tena, kwa miaka 22 kuna wote na Professor J. Kuna watu akina Sugu wana miaka karibia 50 kwenye game. Lakini haujajibu swali, nakwambia bado anajitafuta.
show kubwa aliyoipiga jana,
Alikuwepo kwetu sisi. Tukamwambia wewe huna hadhi ya kuperform show kubwa ya kilele cha wiki ya wananchi. Hii sio Yanga Today, hii inaitwa kilele cha wananchi. Tupo katika furaha, anatakiwa aje msanii mkubwa, anakuja Tembo Boy. Jitu la miraba minne pale jukwaa. Mimi nataka niwaambie hawa watu wa karibu karibu hao wenye vijumba vyao, saundi ambayo imefungwa mule Benjamin Mkapa, sisi Yanga tutakuja kupata hasara hii. Vyote vitabomoka, vyote vitadondoka leo, vyote vitadondoka. Saundi hatari, yani saundi inapiga wewe ambao uko uwanjani mpaka kuna utumbo unasikia hawa hizi hivi vijumba hivi, baadaye mje kuvirekodi, vyote vitadondoka hivi. Famasiana saundi nini, alafu Harmonize pale Konde Boy, halafu hapa kuna msanii bora wa Singeli Meja Kunta.
mmemuiba upande wa pili.
Mmemuiba upande wa pili.
Matajiri sisi tunapola, sio kuiba, tunapola. Kuna kuiba na kupola. Kuiba mtu aone, kupola hivi unachukua pa hapo mtu anaona. Sisi tumepola. Meja Kunta, umesikia ile jimbo aliyotoa?
Wanasema Meja amembadilisha ghafla.
Umesikia jimbo aliyotoa Meja? Dulla Makabila na kila sababu kujifunza kwa Meja Kunta, msanii bora wa Singeli wa muda wote katika ardhi ya Tanzania.